Bwana, vitu sasa vimeanza kumwendea vibaya zaidi, haswa artist ambaye amekuwa akifanya vizuri zaidi kwa upande wa wanawake au females, na amekuwa akiendelea kuwakilisha vizuri, lakini pia namba zake zimezidi kuonekana kwamba zinaendelea kuexcel siku hadi siku. Tukiangalia YouTube imeendelea kufanya vizuri, kuna nyimbo ambazo zimeendelea kuweka historia kubwa sana. So wakati anaendelea kufanya hivyo, wakati wake mzuri ukiwa unazidi kuendelea, lakini pia bad times pia zinakuwepo. So moja kati ya bad times ambayo imeendelea kumfanya kumweka vibaya basi ni huu wakati ambao amekuwa akipitia challenge hizi ambazo anaendelea kuziface, kwa sababu ni wakati ambao anakumbwa na vitu vingi na ni wakati ambao unaendelea kumuhitaji sana katika game ili kuhakikisha kwamba anaendelea kuimarisha vitu vyake vinaendelea kukaa sawa. So kitu ambacho kimeweza kutokea kwa huyu artist bwana ambaye ameendelea kuwa namba moja, naweza tukamtema, na ameendelea kufanya vizuri zaidi na yupo katika record label kubwa ambayo anaendelea kufanya vizuri ni kuendelea kufesiwa na matatizo ambayo yameendelea kumletea kashikashi ambazo ni nzito zaidi, na moja kati ya tatizo hilo basi ni yeye kuweza kugombana na mpenzi wake ambaye anaitwa Diamond Platnumz. Na Zuchu bwana ameweza kuingia katika mgogoro ambao umesababisha pia kuweza kutoka nyumbani kwake kwa Diamond Platnumz na kuweza kwenda sehemu ambayo haijajulikana mpaka sasa hivi ni sehemu gani, lakini kwa wakati huo huo ndo wakati ambao Mange Kimambi ameweza ku rise up, kwa sababu Mange Kimambi amekuwa ni mtu ambaye ameweza kupoteza kidogo attention wiki kadhaa zilizopita kutokana na kufungiwa akaunti yake na vitu kama hivyo, lakini so anatafuta zile gap ambazo zitaweza kumsaidia kuweza kumrudisha kwenye rank, lakini pia kumsaidia kuweza kutengeneza maokoto mengi sana. So ameweza kumpa onyo kali sana Zuchu baada ya kuweza kugombana naye na kuweza kuona Zuchu amekuwa akimuhusisha naye kwenye vitu fulani. So ameamua kutoa onyo kali sana kwa Zuchu kwamba akiendelea kurusha maneno kwa namna moja au nyingine, basi ataweza kuvujisha connection zake ambazo yuko nazo, na hizi connection of course tunakuwa tunajua kwamba Mange Kimambi ni moja kati ya watu ambao wako serious sana katika vitu kama hivi, kwa sababu yeye anakuangalia wewe kama ni pesa, anamwangalia Zuchu kama ni pesa. So obvious anaona kwamba akiweza kuvujisha connection kama mtu wa Zuchu, basi direct itaweza kuangaliwa na watu wengi sana na ataweza kutengeneza pesa nyingi sana ambazo of course zitatokana na app yake ambayo aliweza kuitengeneza ya Mange Kimambi app. So hii ni kitu ambayo Mange Kimambi ameweza ku rise up ikienda kumhit direct Zuchu, kwa sababu Zuchu sasa hivi yuko peke yake, hana mtetezi mwingine ambaye anaweza kaitetea hii vita kati yake yeye na Mange Kimambi, kwa sababu kwa mara ya kwanza Diamond Platnumz alionekana kwamba ana mchango fulani hivi wa kuweza kufanya, ikiwemo kuweza kumshinikiza basi Mange Kimambi kuto kurelease vitu kama hivyo ambavyo ni connection na vitu vingine, lakini kwa sasa imekuwa ni ngumu kwa sababu Zuchu yupo katika mgogoro na Diamond Platnumz for this time. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24. Hiki kitu bwana kimeweza kumpiga kichwani Zuchu na kumfanya kuwa mtu fulani ambaye amepatwa na hofu kubwa sana au anxiety ambayo ni kubwa sana, kutokana na kwamba anaona kwamba kwa sasa mambo amekuwa akimuendelea mlama, japokuwa amekuwa akifanya vizuri sana katika digital platform, amekuwa akifanya vizuri katika show na vitu kama hivyo, lakini ule ugomvi ambao upo baina yake yeye na mpenzi wake umeweza kuathiri sana, lakini pia na ile gap ambalo Mange Kimambi analitumia kuweza kuja kumhit limeendelea kuwa na athari kubwa sana hasa kwa Zuchu na kuendelea kumfanya pia ashindwe kuperform kazi zake katika ubora ambao unakuwa unahitajika. Lakini pia hii kitu inaendelea kumtengenezea mazingira ya kuweza kufikiria sometimes kuweza kukaa kuwa mwenyewe katika kuwa independent artist kama ambavyo wengine wanakuwa wanafanya. Lakini pia hata role model wake ambaye anamwangalia kwa hivi sasa kutoka hapa Tanzania, African Princess, nikimzungumzia Nandy, ameendelea kuonekana kama anaendelea kuonyesha reaction ya kuminspire kwa namna moja au nyingine Zuchu naye aweze kuja kufanya kitu akiwa yuko peke yake kuliko kuwepo katika record label, kwa sababu pale inaonekana kama vile anapewa shinikizo sana, anakuwa anateswa sana kutokana na kwamba media zinakuwa zinamzungumzia vibaya ikiwemo media nyumbani pale, lakini pia mpenzi wake pia anakuwa anamtreat katika namna ambayo inakuwa ni harsh way, kutokana na kwamba amemzidi kila kitu kuanzia fan base, pesa, lakini pia na vitu vingine ambavyo viko vingi. So kwa kuwa pia ana manage, so kuna underation fulani ambazo anakuwa anazipitia ambazo ni hard sana, na Zuchu zinaendelea kumfanya pia ashindwe kuperform.
Mziki wake katika namna ambayo inakuwa ni bora zaidi. So kwa Mange Kimambi anapoibuka naye kuweza kuleta jambo kama hili la kuweza kumpiga onyo kali Zuchu kwamba anaweza akavujisha baadhi ya connection na vitu kama hivyo, basi anakuwepo ni mambo ambayo anamuattack sana Zuchu na kwenda kumfanya pia feel kwamba yuko alone this time around, lakini pia kuchukua maamuzi ya kwenda kusehemu ambayo haijulikani, kuweza kutulia, kuweza kufanya kabisa mindset yake endelee kuchill, sababu this time around ni muda ambao alitakiwa kuendelea kuangusha mawe mawe, yani ile tunaitwa back to back, ili kuhakikisha kwamba lose wale mashabiki, lakini pia endelee kuwalisha mashabiki kutokana na kwamba mwezi mzima tulikuwepo tupo katika mifungo na vitu kama hivyo, so tulimiss kupata dropouts za ngoma nyingi sana kutoka kwa artist. For this time inahitajika kuweza kudrop ngoma ili ku maintain ile competition ambayo inaendelea baina ya wanamuziki wengi sana ambao wamekuwa wakiproduce muziki mbalimbali. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24. Hii kitu bwana, kwa Mange Kimambi yeye anaitaga win-win situation, kwamba anaangalia sehemu ambayo inakuwa ina gap then anakuja kulitumia hilo gap ili kutengeneza maokoto yake yeye, lakini pia na kukufanya wewe uzidi kutrend, kwa sababu Mange Kimambi ni moja kati ya watu ambao amekuwa wako na cloud ya watu sana na amekuwa akiwa trust kwa asilimia kubwa sana na kutaka kupata news update mbalimbali kuhusiana na maisha ya wasanii ambayo yanakuwa yanaonekana behind the scene au ambayo yanakuwa yanaonekana nyuma ya pazia, kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo vinakuwa vinafanyika nyuma ya pazia, lakini fans wanakuwa hawaoneshwi au wapewi vitu kama vile. So Mange Kimambi amekuwa ni mtu ambaye ana release out kwa watu waweze kujua kwamba kuna vitu ambavyo vinakuwa vina happen na artist pia wamekuwa wakifanya vitu kama hivi ambavyo kwa reality hawawezi kuvionyesha basi kwa watu au hawawezi kuvireveal public, wakiogopa kwamba vinaweza vikashusha brand yao au pia kuweza kuharibu baadhi ya vitu fulani fulani. So yeye ili gap alipoliona kwamba Zuchu yupo katika ugomvi na Diamond Platnumz, lakini pia na Wasafi ambao Wasafi Media ambao amekuwa akipublish vitu, basi anaona kwamba ni gap zuri la yeye pia kuweza kutease out kwamba anaweza akachia connection ya Zuchu na Diamond Platnumz ili kuweza kupata maokoto mengi, kwa sababu hichi ni kipindi ambacho wapo katika attention ambayo ni kubwa sana. So kwa yeye target yake anaona kwamba inaweza ikamlipa kwa asilimia kubwa sana, lakini madhara makubwa ambayo anakuja kutokea ni kwamba adoration nyingi zinaenda kwa Zuchu kutokana na kwamba Zuchu yupo katika mgogoro na mtu ambaye ni mpenzi wake, lakini pia yupo katika mgogoro na mtu ambaye ni bosi wake, lakini pia yupo katika mgogoro na mtu ambaye amekuwa akiplay big part kuendelea kumfanya kwamba awe mkubwa kwa namna moja au nyingine. So obvious hii ni kitu ambayo ni challenge sana kwa Zuchu, na pindi ambapo anakutana na jambo kama hili, basi inakuwa na muathari kwa asilimia kubwa sana katika uwezo wake ambao anakuwa anaufanya katika mziki. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24.